Gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o aliwaongoza wakazi wa kaunti ya Kisumu katika hafla ya maombolezi ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha maendeleo ya wanawake Phoebe Asiyo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo katika ukumbi wa Mama Grace Onyango jijini Kisumu, Nyong'o amemtaja Asiyo kama mwanamke aliyeleta mabadiliko muhimu yaliyowapa motisha wanawake hususan katika sekta ya uongozi. Kwa upande wao, akina mama ambao walihudhuria hafla hiyo walimiminia sifa kedekede Asiyo, wakisema alichangia kufungua milango kwa wanawake kuchaguliwa katika ulingo wa siasa. Mama Phoebe Asiyo atazikwa mnamo tarehe 8 mwezi huu wa Agosti nyumbani kwake Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay.
Every woman in Nyanza, we know how difficult it was. Me, you want to run for a political seat. But she opened that door and made it very easy for women. And that year, we had the highest number of women who were elected in the whole country in the County Assembly of Kisumu.
As women, what we have come out to achieve, and that is to ensure that we have more parliamentarians women, we have more assembly members women, we have more women in the executive, we have more women in the government, and the PSS and CSS.
A very friendly, happy, warm, positive, caring, and very supportive leader. We will surely miss Mama Phoebe Asiyo, and her shoes will be very hard to walk in.
This is the first one of the first African women who established Maendeleo Wanawake as an African organization for women. From this country, there are women who went to attend the UN meetings because the only person who had access to organizing such possibilities in Kenya was Phoebe Asiyo.